Nikiwa Moshi, sehemu moja inaitwa Kirua. Mimi Moshi nimekaa, nishaifungua kanisa Moshi, Kirua. Siku moja miaka ya nyuma, kama sio 2009 na 10, nilikuwa nimealikwa Arusha kwenye mkutano mmoja, sio kama naenda kuhubiri, yani mhubiri mwingine, mimi nikaenda, yani umealikwa kwenda kufunga na kuomba. Kaenda. Baadaye mchungaji mmoja kule Kirua, rafiki yangu, nikampigia simu, bana, niko Arusha, nipite bana hata siku tatu nifanye semina. Nilikuwa najifunza kuhubiri, najifunza, ila upako upo. Watumishi mnisikilize, ukiutafuta uso wa Mungu, watu watautafuta uso wako. Nilikuwa nafunga siku 7 kavu, usiku na mchana sijala, siku 7, 1, 2, 3, sio jioni nakula, siku 7. Akaniambia nitakujibu kesho. Kanipigia, haya njoo. Nimefika tu siku ya Jumatano, semina ikaanza. Kanisa la Efata. Si unajua tena wainjilisti, nikapiga mkwala wiki hii, nikazunguka. Kama mtu akifa afu mkazika, mmependa wenyewe, ila sijaitwa kuzika. Afu nikazunguka. We, shetani waga anafuatilia, wewe na uhakika unachokisema uko vizuri na Mungu wako. Anaweza akatesti mtambo wakati wote. Jumatano nikahubiri, Alhamisi nikahubiri, Ijumaa mwanamke mmoja alikuwa mtu wa Kigoma Muha, ameolewa Moshi, ni mjamzito. Mimi sijui, ana miaka 8 kwenye ndoa, hana mtoto, ila ule ujauzito aliombewa na Askofu Lazaro akapata ujauzito. Sasa ni mjamzito, anaweza kujifungua wakati wote. Nikamwita, wewe njoo hapa, Mungu ameniambia kwenye tumbo la uzazi kuna vita, nataka niachilie ujifungue salama. Nikamwombea kakae. Nikahubiri Jumamosi, nikahubiri Jumapili. Mwalimu wa Sunday school yupo tu, Paulo akaenda huku na huku. Ghafla yule mama akajisikia vibaya, uchungu, katoka nje, hamna gari, kutafuta pikipiki wapi? Mama akajifungulia njiani, mtoto wa kiume kilo 4, ila amekufa. Wa! Mama alilia akasema, nataka nizikwe na mwanangu. Mimi nashangaa ibada inaisha tu, watu wanaisha, wanaenda, wanaisha, warudi. Mama alilia, ile tukio alilifanya kana kwamba liwe msiba mkubwa. Wanakijiji walijaa nyumbani pa kanisa pa. Saa 6 mimi na mchungaji tunafika, mama amekataa kutulia, analia, anakimbia, amekuwa kichaa. Wamemkamata wapi? Wakaja manesi wakazipitisha, mtoto azikwe. Huyu mama mleteni dispensary. We, alikataa, akasema nazikwa na mwanangu. Kwa nini? Tumaini lake, faraja yake imeondolewa. Amekaa kwenye ndoa miaka 8 hana tumaini. Bwana akampa tumaini, shetani akaliondoa tumaini. Hiyo ndio kazi ya shetani. Tumefika na mchungaji pale, mama aliponiona tu akaanza kulia mbele yangu hivi. Wa! Wa! Nikajificha nyuma ya nyumba, kanitafuta, kanikuta. Kila akija naondoka, nikawa kama Petero. Kulikuwepo na mwembe huko mbali, nikaenda kukaa. Huyu hapa. Wa! Wa! Mtu wa Mungu alisema mtu akizika amependa, sijapenda. Nika moyo, kwani nilikuwa nalopoka jamani, upako saa nyingine ukizidi. Baadaye akalia. Shetani akanambia, haya sasa ulisemaje ngoma ile pale? Nikamwambia, sikia shetani, mimi nilisema mtu ambaye atalazwa kwanza na dilipo aongezewe. Hasa haka hatujui kalikamilika au nimekushinda. Wakaja wamama wakamchukua yule mama wakampeleka. Wanampeleka, anasema nataka nikae na mhubiri. Ghafla, hebu sema ghafla.
Hebu sema ghafla. Roho wa Bwana akaniijilia juu yangu, akaniambia, Musa, sikia, hii kesi haijaanzia kwako, ilianzia lango la mji wa Naini. Mwanamke mmoja anakwenda kuzika, akakutana Simba wa Yuda, akaambiwa usilie, na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Akaniambia, nyanyuka, mwambie usilie, mtoto anafufuka. Nikajinyosha, haya mawazo yangu au ya Roho Mtakatifu? Baadaye nikasema potelea. Andiko moja lilinitia moyo, andiko moja kwamba katika kuenenda kwenu fufueni. Nikasema nakomaa hapa hapa. Nikafika nilikuwa na koti moja hivi kubwa kama la Goliath, kubwa limenizidi. Nikalivua hilo koti, alafu nikawa naangalia hivi, mama usilie, Bwana ameniambia anainuka huyu mtoto. Nikaona mkutano wote, watu wote, niko tu anainuka. Wakati wa mama ameambiwa wamekabeba wakakazike. Nikaambia weka chini. Dada moja akadakia, alikuwa mwalimu wa sekondari, mshirika pale. Ndio shida ya kuita wahubiri ambao hawajasoma. Mnaona sasa. Mama mmoja alikuwa mwalimu mstaafu naye akadakia, jamani huyu kijana msimlaumu. Si mmesikia shuhuda zake, amesema hanaga cheti. Mnafikiria si ndio matokeo haya? Kwa hiyo sio kosa lake, cheti hana. Sikatai sina cheti, Mungu ninaye. Nikasema Bwana asifiwe, kimya. Nataka nimwombee ainuke. Ming'ong'ono iko tu. Yaani, jamani nyie. Alafu kuna watu wa mataifa hapa anatuaibisha. Nikasema ngoja nimwangalie mchungaji anitie moyo. Kumwangalia mchungaji, macho yamekuwa mekundu kidogo anirukie. Nikaona mchungaji akaniita nyuma ya nyumba. Musa njoo, Musa njoo, njoo, njoo hapa. Musa tuheshimiane Musa. Alafu kwa taarifa yako hii semina wazee walikuwa wataki. Mimi nakupambania. Wewe ndio maana nakwambia nenda Bible school wewe kijana wewe. Sasa angalia madudu hayo ndio kufanya haya. Haka toto kamezaliwa kamekufa. Wewe umekomaa tu, anainua anafuka. Asipofuka nikamjibu akifufuka. Unajua watu hawataelewa mwanzo wako, wataelewa mwisho wako. Nilipoona wakunitia moyo hayupo, uzuri kwenye swali kwa 20,000 kwamba ikishindikana nasepa kimya kimya. Sisubiri bahasha wala nini ya upendo, huyo naondoka. Nikasema sasa hapa nimeshaharibu. Unajua ukiharibu, haribu kabisa ijulikane. Nikawafuata, weka chini. Wakaweka, wakakaweka. Nikasema funika macho tuombe. Kwenye miujiza watu wafumbagi macho. Hawafumbi. Nikawatishia kwa kumheshimu Mungu, funika macho. Wakawa wanafanya hivi. Lengo langu ilikuwa hivi, wafunike macho ili itakaposhindikana wanafungua macho nakuta hewa, nimeshaenda. Nikaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu. Kimya. Hata tukutiwa moyo. Kuna wale kama unajua kama mnaombea pepo wapi, kuna watu pembeni wanaimbaga damu ya ye, hata wakuimba hamna. Nikaomba, sikuwa na jasho ghafla mwili mzima, sikuwa na mafua haya hapa. Nikaomba wapi? Nikakumbuka kuna maombi ya Gwajima sijatumia. Rudisha! Wapi? Shetani akaniambia umekurupuka, umekuwa futui.
Tuna uhakika na huyu Yesu hatubahatishi. Ili jina likitajwa lasiyowezekana yanawezekana. Yeah. Nikajisemea sasa hapa hii ngoma. Alafu kipindi kile mchungaji askofu, kipindi kile nilikuwa sijaenda Bible school. Kwa hiyo nilikuwa sijui hata maana ya waandikiwa, mwandishi, kusudi, nilikuwa sijui. Najua mwandishi Mungu, kusudi mimi, mlengwa ni huyu mtoto. Nikasema sasa hapa naomba mara ya mwisho, kwa sababu inuka sijakaloga. Wako tu hivi, mchungaji nakwambia kidogo anirukie. Nikasema Bwana Yesu asante. Yule mama mjane pale lango la mji wa Naini, ulimsikia ukamwonea huruma. Bwana, huyu mwanamke muonee huruma, ameteseka miaka 8. Bwana, niko mbele zako kama kuhani madhabahu ya wiki hii, kwa mamlaka ulionipa narejesha uhai wa mtoto. Tukasikia oa, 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 oa. Aya, huwa nikikumbuka ile tukio, hata kama nimelala njaa, nasonga mbele, jua Yesu yupo. Karabashaka. Yesu akuonea huruma jioni ya leo. Kilicholiwa na shetani, Yesu akirejeshe. Miaka yako iliyoliwa na shetani, Bwana airejeshe jioni ya leo. Alipolia yule dada mwalimu wa sekondari aliyesema kwamba ni angalia matokeo kuita hubiri ambao hajasoma, akaanzisha pambio, ametenda mema. Mchungaji kadakia, ametenda mema. Watu wataelewa mwanzo wako, wataelewa mwisho wako. Nikamwambia tulieni, tulieni. Unajua Mungu akitenda wanakuwa na adabu. Wakati huo sasa uwepo ukatawala, wakachukua pikipiki kukimbia dispensary, wakatuacha hapa. Sasa si wameshaona Mungu ametenda, amenitumia. Sasa hawa walinitesa zamu yao. Nikamwambia tulia, kuna uwepo wa Mungu mkubwa hapa. Kuna mtu mmoja hapa ana madeni mengi, aje hapa. Mama mchungaji wa kwanza. Rai, rai. Haya ndio. Haleluya. Hebu sema Yesu anaweza. Wala ilikuwa sio madeni, ilikuwa ni hisia tu. Unaangalia kile ambacho kila mtu anacho. Wewe madeni kila mtu anayo. Ah! Ah! Yule mtoto mpaka leo anaitwa Musa. Yuko na 7 mwaka huu. Pale pale wakamwita jina Musa. Nimepewa mamlaka ya kutangaza ufalme wa Bwana, kunyamazisha ufalme wa shetani na kuinua bendera ya Kristo jioni ya leo kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye ukoo wako. Bendera ya shetani ikae chini ya Yesu. Iinuliwe, iinuliwe. Wah! Wah! Bwana akamwambia usilie. Yule mama akanyamaza. Aliponyamaza, Yesu Kristo akamwambia weka jeneza chini. Sikiliza, walipoweka jeneza, yule Yesu akashughulika na waliobeba jeneza. Kuna watu kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho, wanabeba baraka zako, wanakwenda kuzizika. Jioni ya leo wakutane na Mnazareti, wakutane na Yesu, ashughulika nao, ashughulika nao, ashughulika nao. Bwana akamwambia kijana, inuka. Yule mtoto akainuka. Ukikutana na Yesu hautabaki jinsi ulivyo. Ukikutana na Yesu maisha yako yanabadilika. Ukikutana na Yesu afya yako inabadilika. Ukikutana na Yesu lazima historia yako ianze moja. We are here for purpose of God. We are not here for purpose of man. Msafara uligeuzia pale. Walikuwa wanakwenda kuzika, kibao kageuka. Huwa kuna utaratibu pale nyumbani, waka wanaachwa watu wa kupika chakula ili watu wakitoka malaloni waje wale wale. Wanashangaa dakika 10, he, msafara huu hapa. Alafu maiti anatembea. Wakauliza kulikoni?
Wakaambiwa tumekutana na Mnazareti, tumekutana na Mnazareti, tumekutana na Mnazareti. Woi! Damu imebubu
Bubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli,
waki Naomba tusogee mbele, tusogee mbele, sogea mbele.
usafi wa kweli, usafi wa kweli. Wakioga,
Waki
wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa yani safi ndani, yani safi ndani.
usafi wa kweli, yani Karabashakaraboseka. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Karabashaka.
Udhuru, yani safi ndani.
Karabashaka. Baba, katika jina la Yesu. Yesu umejaa huruma nyingi sana. Wote uliowahurumia Bwana, vilio vilikoma. Wote uliowahurumia Yesu, masimango yalikoma. Wote uliowahurumia waliponywa magonjwa. Yuko binti mmoja hapa Bwana anahitaji huruma jioni ya leo. Yuko mama mmoja anahitaji huruma jioni ya leo. Ukamhurumie katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu aliye hai.